Leo hii nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana kwa sababu ninataka kutoa zawadi ya kitabu hiki hapa ambacho kinaitwa PhD Scholarships for Africans in the United States of America. Kitabu hiki hapa kina peji 498. Ni kitabu hiki kinazungumzia jinsi gani ya kupata udhamini wa elimu ya juu ughaibuni kwa ujumla. Japokuwa kinazungumzia zaidi Marekani, lakini kwa mtu hata kama anatafuta masters, taarifa zote za kupata udhamini ziko humu ndani, kwa sababu taratibu nyingi hazibadiliki, zinabadilika chache sana, tofauti ya masters na PhD. Lakini unapotafuta PhD Marekani ni kwamba kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo haviko katika maeneo mengineyo au nchi nyinginezo, nimeviweka vitu hivyo katika kitabu hiki hapa. Lakini vile vile kitabu hiki hapa nakuja kukupa leo hii bure. Kwa sababu gani? Kwa sababu humu ndani katika hiki kitabu asilimia 60 ya kitabu hiki ina fursa zote. Kwa mfano, unataka kusoma mathematics, PhD in mathematics. Ukiingia humu ndani utakuta vyuo vyote vyenye PhD in mathematics na vinavyotoa 100% scholarships for any person, awe international students au awe mwanafunzi wa ndani ya Kimarekani, anaweza kaomba na akapata. Lakini useme unataka kusoma mziki, PhD in music. Ukitaka kusoma political science, PhD in political science. Ukitaka kusoma microbiology, PhD in microbiology. Ukitaka kusoma electrical engineering, PhD in electrical engineering. Vyuo vyote viko humu ndani na program karibia zote unazotaka kuziomba zinapatikana humu ndani. Sasa unapotaka kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza, unaweza ukaenda katika YouTube channel yangu ambayo ya Kiswahili ni youtube.com/EBM Swahili, au ukaenda kwenye youtube.com/EBM Scholars kwenye channel ya Kiingereza utaweza kupata link, au unaweza kwenda kwenye website yangu ambayo una post scholarship mle ndani ambayo ni www.ebmscholarships.com. Unaweza kupata kitabu hiki hapa. Hakikisha unatoa link hii kwa watu wengineo na wenyewe waweze kunufaika. Lengo kubwa la kitabu hiki ni kuhakikisha kwamba watu kama wewe ambao wanatafuta hizi fursa wasije wakakosa fursa wakaanza kuzingishia au wakatafuta sababu ambazo hazina maana kwamba nilikuwa sijui. Huna sababu ya kusema kwamba kwa nini huwezi kupata scholarship, kwa sababu resources za bure zipo ambazo naamini zinaweza kuwa za msaada kwako. Kitabu hiki kina peji 498. Kazi unao ni kukisoma na kwenda kufanyia kazi na kuweza kuomba fursa mbalimbali. Haya, ngoja niishie hapa. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yangu.